Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bana, tuko na Baba Levo kutoka Wasafi FM. Hivi sasa hivi Baba Levo anatambulishwaje? Mtangazaji, mchekeshaji, comedian, influencer, chawa, wanakutambulisha vipi sasa hivi?
Kila cheo unachonitaja nacho kina hela zake. Kwa hiyo vyote hivyo mimi navitumia. Kwa kuna muda nikiwa niko Wasafi FM kwenye kipindi cha mgahawa ni mtangazaji na nimesaini mkataba kama mtangazaji.
Ni vyeo vyako vyote.
Mtangazaji, yeah.
Nikitoka kwenye mgahawa nikawa niko nje ya mgahawa, labda kwenye makampuni ambayo nafanya nayo kazi kama Magic Builders, Wasafi Bet na nini, ni ambassador. Umeona bana, inakuwa balozi.
Okay, ndio.
Nikitoka kwenye haya makampuni hayo nikutajia, nikija kwenye DSTV na ni influencer.
Influencer.
Umeona vizuri? Sasa kuna mtu anashindwa kuchanganya kati ya ambassador na influencer.
Okay. Yeah.
Lakini tukitoka hapo tukaja sasa kwenye mambo ya ubishi kuhusiana na Diamond Platnumz, hapo ndo nakuwa Pro Max.
Chawa, Spider.
Chawa. Na kuitwa chawa na kulibrand ni hasira. Kwa sababu watu walikuwa wananiita chawa ili nikasirike. Umeona vizuri kwamba chawa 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 ili nikasirike. Sasa nikasema sawa, mimi ni chawa. Umeona sasa nikaibrand.
Watu ende nayo.
So this time mtu akiniita chawa tena siwezi kukasirika, na wala mtu yoyote mwenye lengo la kuniita chawa ili nichukie hawezi kuniita chawa.
Na sasa hivi kuna watu kama wanakuona wewe ni role model wa machawa na wengine wanataka kufuata nyayo zako za uchawa.
Yeah. Wapo wengi, wapo wengi. Wote hao wakina Mwijaku nani nani, ni mimi. Ni mimi ndo niko nawatengenezea. Kwa sababu mara ya mwisho niliona Mwijaku anasaini mkataba 400,000.
Kwa kusikitisha sana.
Nikasikitika, nikaona huyu ndugu yangu anafanya biashara gani huyu mweu? Na anaongea povu la 400,000 ni la milioni 110.
Lakini
Lakini nimemfundisha namna bora ya kuweza kufanya biashara, ya kuweza kusemea biashara za watu na nini na nini, kisha kupata hela. Yes.
yaani umemsogeza kwa Diamond pia.
Yes.
So faster faster tunaangalia vigezo ambavyo unabidi uzingatie ili uwe chawa bora. La kwanza kabisa ni chawa inabidi apendeze.
Yes, kwanza ili uwe chawa mzuri inabidi mambo yako yote yafanane na mjasiriamali. Unazijua sifa za mjasiriamali? Mjasiriamali lazima awe mwaminifu.
Okay.
Sawa? Mjasiriamali lazima awe msafi. Mjasiriamali lazima awe risk taker. Sasa hizi zote, chawa lazima uwe mwaminifu, chawa lazima uwe msafi, chawa lazima uwe risk taker.
Kubali to take risk.
Mjasiriamali lazima awe anaweza kubadilika kutokana na mazingira, kwa sababu huwezi kupeleka, mjasiriamali hawezi kwenda kupeleka labda kwenda kuuza ice cream Atlantic kwa si wapi huko kwenye mabaridi. Kwa lazima akifika kule abadilike kutokana na mazingira yaliyopo. Na chawa ni hivyo hivyo, unabadilika kutokana na mazingira ambayo yamekuzunguka. Umeelewa vizuri? Mjasiriamali lazima awe mvumilivu. Kuna muda anapata hasara, inabidi avumilie. Na chawa ni hivyo hivyo, inabidi uwe mvumilivu. Kuna muda unakula mitusi ya maana tu, unatukanwa wewe, familia, watoto, wajomba, mshangazi wanakulaumu, kuna tutukanisha, lakini that is a system ya kuweza kupata risk. Yes. So ni vitu vile vile ukimwangalia mjasiriamali vitu anavyovifanya ndio vile vile. Lazima uwe mwaminifu, kwa sababu mjasiriamali lazima uwe mwaminifu. Mtu mnafanya naye biashara, anakupa hela zake, lazima ufikishe mzigo. Na chawa ni hivyo hivyo, lazima uwe mwaminifu kwa bosi wako.
Unadhani kila msanii Tanzania ni vizuri awe na chawa wake?
Wanao. Hakuna msanii ambaye hana chawa. Sema wa jina la chawa linawakela wale watu. Sasa bana, lakini kwa mfano Haji Manara alikuwa ni chawa wa Yanga. Kwa sababu nilikuwa nawasemea, ni kusema tu, kwani mnafanya kazi gani nyingine tofauti na kusema? Umeelewa vizuri? So that is, kwa hiyo kiuhalisia kila msanii anatakiwa awe na mtu wake ambaye anaweza kusemea vitu vyake, kujibu vitu vyake, kutokana na kwamba huwezi kuwa unajibizana na Diamond, wewe utakuwa unamshusha hadhi yake, naye aanze kujibu hey, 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 hey. Wewe utapambana na mimi, ndio level yako na tutaishia hapo. Baada ya hapo wewe unatakiwa endelea mambo mengine. Yeah.
Na hata vitu vyake, baadhi ya vitu ambavyo yeye Diamond mwenyewe akawa hataki viende hewani, lakini unaona kabisa hivi ndo silaha. Ukiishiwa silaha unakunguta hicho.
Umo umo.
Kwa mfano juzi tumeenda na Diamond hapa Mikocheni, kanunua plot karibia bilioni 3. Siwezi kuficha hiyo siri. Hiyo siri siwezi kuficha kwa sababu ni beach plot kubwa yenye square mita zaidi ya 5,000 sio 4,000 na ni Mikocheni. Unajua hizo square mita unaweza kuzipata Bunju bi wapi? Yeye kanunua Mikocheni square mita nyingi sana.
Bilioni ngapi?
B 3.
B3.
Square mita kama 2,000 3,000 hivi. Umeona bana?
Hicho ni kitu ambacho tungemwona msanii mwingine labda kutoka South Africa, Nigeria angekiweka online, angekuwa proud nacho sana.
Yes, sasa Diamond hajaweka, ameweka kama Baba Levo usiseme, lazima niseme.
Mbona Diamond amekaa kimya?
Ndugu yangu Diamond, lazima niseme pale ninapokuwa nimebananishwa vitu. Sukuma madongo kwa sababu umenunua. Sasa kwani umeiba, umekopa, tena umenunua cash, una shida gani?
Hamna.
So vitu kama hivyo. So kuna baadhi ya vitu watu wanaweza kuchukia, fulani anasema sana na kila kitu. Ndiyo kazi yangu kusema. Nasemea makampuni. Sasa bwana, nazungumzia makampuni makubwa Tanzania. DSTV ni kampuni kubwa sana.
Yeah.
Tumekuwa tunaposti vitu vyao, tunafanya nini. Wasafi ni kampuni kubwa, tumekuwa tunazungumzia vitu vyao na kila kitu. Diamond ni brand kubwa. Mpaka sasa hivi kwa East Africa hamna msanii anamgusa Diamond kwa mkwanja, kwa fedha. Na hiyo imedhihirika kutokana na mambo anayoyafanya. Ndo msanii ambaye ana ndege private jet na ana helicopter. Kwa sababu ndo msanii ana TV, ana radio. Ndo msanii anamiliki Rolls Royce, Escalade 2, anamiliki ma V8, ana Prado zingine, na sisi wenyewe ametugawia magari. Tangu nimejiunga na Wasafi mpaka leo, Diamond ameshagawa magari 43. Amegawia watu 43. Mpaka Lukamba alipewa gari. Sasa hivi yuko katika mambo ya vichambo. It's a system, it's a system. Lakini unajua kwenye haya maisha, kwenye maisha mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha kila mtu unapoanza kumsaidia, pale unapoanza kumsaidia tu ndipo na yeye anapowaza namna ambavyo atajinyatua kwako. Kwa hiyo inabidi ukiwa unamsaidia mtu uwe unajua kabisa kama huyu kuna siku ataondoka. Na ndio maana kuna mikataba mingi huwa watu wanaandika kama ukitaka kutoka utafanya hivi na hivi. Ni kwa sababu hiyo wamemwekea hiyo nafasi kwamba kuna muda unaweza ukataka kuchoropoka. So that is the system.
Yeah. Unapotoa shukrani kwake wanasema unajipendekeza. Ni clip ambayo ulipost kwenye birthday yake, right?
Yeah.
Yeah, na ukasema hilo ni jambo ambalo linakukera watu wanaposema unajipendekeza, kumbe ni mtu ambaye amebadilisha maisha yako.
Yeah, ili kweli nitakuelekeza vitu vichache sana. Nilipokuwa diwani nilikuwa napokea mshahara shilingi 350,000
Kwa mwezi.
kwa mwezi, na posho posho zile nenda kwenye kama 600,000 hivi. Nimeanza kazi Wasafi, napokea huo mshahara mara 11
Kama milioni 6 hivi.
na kitu.
Kama milioni 3 hivi na nusu.
Yes. Mara 11. 600,000 mara milioni 6 kama na 600,000 na kitu.
Milioni 6, milioni 6.
Umeelewa vizuri? Ambao ukikatakata tekeo huwezi kukosa milioni 4 ngapi kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yako mengine, kwa sababu sisi pale tuna vitu tumekopa na vitu vingine wakati na ofisi. It's a system.
Ipo tu.
Diamond Platnumz wakati siko naye nilikuwa vitu vyangu ninavyofanya, ukitoa kawimbo unapata views 200, 110.
Na unachotegemea huko huko YouTube upate.
Sasa this time unapata hatujafika ile level kubwa sana, lakini kidogo unafanya music, mambo yako yanaenda. Ukiwashirikisha wao unafikisha mpaka viewers milioni 4. Kwa mfano Shusha ina viewers milioni 4, Ngongingo featuring Rayvanny ina viewers milioni 3 na kitu. So that is
Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikuulize for a very long time ni kwa nini hujaamua kuandika kitabu au kufanya documentary kuhusu maisha yako? Nakuuliza hivyo kwa sababu mi najua ulipotoka wewe Baba Levo. Mi najua kuna wakati ulikuwa nawaambiaga hawa kwamba Baba Levo ni miongoni mwa hustlers wa long time sana kwenye maisha hapa da.
Yes. Yes.
Baba Levo, kuna wakati BlackBerry zilivyoingia Tanzania, ulikuwa ukitaka original BlackBerry charger ndio unabidi umtafute Baba Levo Dar es Salaam.
Ni mimi ndo nakuletea.
Ushanielewa? Simu zipo nini, lakini ukitaka ile original BlackBerry ili
Original ile ambayo itacharge faster na isiwe na shida shida.
na isiharibu betri yako, unabidi umpigie simu Baba Levo.
Nikimbizane nayo. Nimebuzia sana sana hizo.
Anatoka nazo South Africa miaka hiyo, ushaelewa? So nadhani haso zako zingefaa kuwepo either kwenye documentary au kwenye kitabu.
Nimefikiria kufanya documentary au movie au kuandika kitabu. Lakini sitaki kufanya mimi. Nataka nipate mtu ambaye nitamwadisia vitu vyangu, yeye ndo avibadilishe, mtaalamu. Kieleta kujifanya eti hey, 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 mimi sitaki. Heshimu vipaji vya watu. Kwa hiyo nikipata mtu ambaye anaweza tukakaa nikamwadisia, sababu mimi nimepita kila nyayo unayoijua wewe. Nimeipita mimi. Nimekanyaga vitu vingi sana. Mimi mwaka 2000, 2001 nimeingia kwenye mafunzo ya mgambo Dodoma. Na nikafuzu, nikapewa na vyeti.
Nikakimbia.
Unaona, nikachoropoka kwenda JKT, nikachoropoka. Umeelewa vizuri? Mimi Dar es Salaam hii watu wanazungumzia Dar es Salaam sijui mimi nimelala hivyo vyumba ambavyo unalala watu kibao, wengine wezi na kila kitu. Unajikuta mtu mnamjua mwizi, lakini kwenda kumsema polisi huwezi.
Wanakupa hifadhi.
Kwa sababu ndio sehemu unapumzika, unalala. Unaelewa vizuri? Na kuna muda mwingine ilikuwa mtu anaiba kwenye either kwenye daladala au nini. Nyinyi mnafanya kazi kama mnamkimbiza, mwizi, ili asipigwe. Umeelewa vizuri? Lakini hao wote nakwambia hivi walishapigwa wakafa. Wengine wako majela. Huwezi kumlinda mtu kila siku. Usifanye shughuli zako zingine ukae unamlinda mwizi. So that is the system. Ni mfumo wa maisha. Mtu mwingine katika mifumo, mimi nimelala Coco Beach pale kwenye zile pembezoni mwa maji. Nimelala sana. Umeona bana, na mimi nimelala kwenye guest house zile za kulipa 5,000, 10,000. Unalala na unawakopa. Umeona bana, unawakopa, wanakuamini. Na ukimkopa mfanyakazi wa guest house au lodge, wakati unatoka ile asubuhi jicho analokuangalia, wewe kaka haturuhusiwi huyu jamaa, sasa mimi sina kitu. Na hapo ushakaa mwezi kwenye hiyo guest. Umeelewa vizuri? Sasa mtu huna kitu utafanyaje? Umeona bana, mimi na wakati tunakuja Dar es Salaam kama kikundi kinaitwa K-Town People, tulikuwa tunaitwa Gudi na Gazi. Kulikuwa na mama mmoja hivi alikuwa anatuuzia chakula 1500 kama sikosei, 1000 1500. Unapata wali mwingi. Kwa sababu bwana, ule wali ule mama alikuwa anaweka amira. Umeona bwana, ili uumuke. Sasa siku asipoweka amira, unaona wali gani mama? Hebu tunaomba tuwekee amira sisi. Sasa wali hauvimbi.
So
Tulimkopa yule mama, ufikiria unakula 1500 kwa siku. Tulimkopa deni likafika 800,000. Yule mama ikafikia hatua akasema, sasa mnaweza kula kama familia. Naona mambo yenu yamekuwa magumu. Maana zamani mlikuwa mnakopa ikifika 70,000 laki mnalipa. Kwa hii deni lilipofikia hapo mtaanza kula kama familia. Sasa mimi nikajua tutakuwa tunakula vile vile. Kumbe tulikuwa tunapiga ukoko. Tuchapa ukoko na maharage. So, ni mifumo. Tulikuwa tunajipulizia air fresh. Air fresh perfume utaitoa wapi? Ni air fresh. So that is